Tuungane na team captain Hassan Faizi kwa upande wa Ndanda. Nahodha amefanya kazi kubwa sana hii leo Hassan, mkitengeneza nafasi moja ambayo ilikuwa ni clear chance na mkaitumia. Nini hasa ambacho kilikuwa kwenye akili yenu?
Kikubwa sisi tunatambua kazi yetu. Umeona? Pamoja na matatizo yote tulikuwa nayo, changamoto nyingi, lakini tunatambua kazi yetu. Ndio maana sisi tunahitaji support kubwa, kwa sababu hata mechi tunazopoteza ni mistake ndogo tu. Tunaweza tukaongoza, tukaja kurudisha mwishoni. Ndio maana sisi tunalalamika kwa sababu tunaumia sisi. Tupo watu wachache lakini tunajitahidi kupambania timu. Ndio maana hata leo pamoja na migogoro yote tumeingia uwanjani. Sisi tumeingia kwa tempa yetu kwa sababu tushinde. Tunahitaji tushinde, tukae vizuri. Pamoja na changamoto zote, kwa sababu leo sisi tumecheza kwa sababu tu kama ulisikia nani vyombo vya habari kwa migogoro iliyotokea, tumecheza tu kwa sababu kuja kulinda heshima.
Hassan, unafikiri kugomea kucheza mechi inaweza kuwa ni suluhu ya matatizo ambayo mko nayo?
Sisi hatujagomea kucheza mechi. Yaani hata kama ungenisikiliza, hatujagomea kucheza mechi.
Nini hasa ambacho kilikuwa na
Tulichokuwa tunahitaji kumuona bosi wetu.
maana hamjui mmiliki wa timu ni nani?
Kiongozi tangu tufika tusikia anamiliki timu hajafika, hatujapata chochote. Ndio maana tukasema mpaka tudai stake zetu. Wakaja leo mpaka ndio maana wakati tumechelewa kidogo kuja uwanjani. Kwa sababu kuna migogoro, wamekuja pale tukaongea nao. Tulichowaambia sisi leo tunacheza mechi ya leo, tukimaliza tunarudi makwetu.
Kwa leo mnavunja kambi rasmi.
Yaani sisi tunavunja kambi ya timu, watakuwa hakuna kama wao hawatakuwa tayari. Ila wakiwa tayari basi watatuita sisi, tutatusikiliza matakwa yetu, tuweze kukubaliana tuendelee na ligi. Kwa sababu sisi tungekuwa tutaki kucheza, tungekuwa nyumbani sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo ni changamoto nyingi. Kwa hiyo tumecheza kama wafanyakazi. Kwa sababu kwenye biashara yote au kazi yote kuna muda kuna utu. Au sio? Tulichofanya sisi tumekuja kucheza kama utu, kwa sababu tukibakia timu itashuka. Bora ishuke kwa kufungwa, lakini kuliko kushuka moja kwa moja kukaa nyumbani.
Asante sana Hassan. Na kutoka hapa uwanja wa Nangwanda sijaona, sisi tunakuwa hatuna tena la ziada. Ndanda FC 1 DTB 0, hiyo ni full time. Asante sana kwa nyinyi wote ambao mmehakikisha kuwafikia matangazo haya, akiwemo Mikocheni pala Azam Ice Cream Center ambayo inapatikana Mikocheni pale kwenye jengo la Azam hapo Hostel. Mpaka wakati mwingine tena.